Mtazamaji, kama unavyoona hapa tumefanya packaging baadhi ya chache, nyingine tutazifanyia baadaye.
Duniani dhidi ya utumwa tena Baba Mtakatifu anaangalisha juu ya mabadiliko makubwa ambayo yanajitokeza katika historia ya mwanadamu kutambua utu na heshima ya binadamu na kwamba utumwa ni kitendo kinachodhalilisha na kushusha utu na heshima ya binadamu, jambo ambalo limepelekea utumwa kupigwa marufuku kutoka katika uso wa dunia na kwamba marufuku mtu kuingizwa katika utumwa, sheria ambayo bado inaacha maswali mengi bila ya kuwa na majibu mwafaka.
Kama unavyoona hapa ni packaging chache, ila ni jumla ya kilo 5. Nilianza tu na mtaji wa kilo 1 ya karanga ya shilingi 2800 kufikia 8400. Hadi sasa nachukua kilo 5 ambazo nadumu nazo kwa wiki moja. Kilo 5 kwa sababu sina muda wa kuweza kusema nitaweza kumaliza kuweza kufunga zote, but nakanga kidogo kidogo kwa sababu bado sijapata sehemu nyingi za connection.
Baba Mtakatifu anasema hata leo hii kuna watu wanalazimika kuishi katika mazingira ya utumwa, kwani kuna mifano hai inayoonyesha kwamba kuna watu wanafanyishwa kazi za kitumwa, wahamiaji wananyimwa haki zao msingi na watu wanadhulumiwa na kunyanyaswa kifisadi katika mazingira hatarishi.
Kama unavyoona hapa, nimeshafanya packaging baadhi, hizi zinapelekwa sehemu, baadaye nikirudi jioni namfanyia packaging zinazofuata. Maana hapa ni kilo 5 tu, sio nyingi. Kazi nyingine unaweza kukanga kilo 10, the way unaopata wateja wengi. Kwa hiyo ningekuwa na wateja wengi zaidi ningekanga hata kilo 20 kwa siku, lakini namshukuru Mungu hapa nilipofikia.
Wananyanyaswa na kudhulumiwa na waajiri kwa kudhibiti mikataba na vibali vya kuishi nchini.
Kwa hiyo kijana mwenzangu, usikate tamaa, bali hapo unaweza kupambana na kuweza kufikia lengo lako.
Wanawake, wasichana na watoto ambao wametumbukizwa katika biashara haramu ya ngono pia wanauzwa kama bidhaa na kulazimishwa kufunga ndoa za shuruti.
Kama unavyoona toka 2800 hadi kufikia 16,000, faida yangu najilipa shilingi 20,000 kwa wiki.
Baadhi ya watu wanatumbukizwa katika biashara haramu ya viungo vya binadamu. Watoto wanapelekwa viwandani kama chambo katika mapigano ya kivita.
Piga mahesabu mara ngapi? Mara 4 ni shilingi 120,000 kwa mwezi.
Kuna baadhi ya watoto wanaolazimishwa kuuza dawa haramu za kulevya pia wanaasiliwa kinyume cha sheria za kimataifa.
120,000 bado kwa wiki unaweza kutengeneza, unatengeneza kila wiki kwa mwezi unatengeneza mara 4.
Baadhi ya watu wametekwa nyara na kufungwa na vikundi vya kigaidi.
Kwa angalau unakuwa kupambana taratibu. Kwa hiyo unahitaji kupambana, ila usishikilie kitu kimoja, pambana na mambo mengi uweze kutoka.
Msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anasikitika kusema kwamba kuna ujangili unaoendelea kushika kasi sehemu mbalimbali za dunia.
Asante sana, usisahau kulike na kusubscribe channel yetu ya Noel Kiondo Media. Tunapatikana huko kila update tutakapotoa ili uweze kupata.
Mahojiano na dhamana yao kama waathirika kushirikiana na taasisi mbalimbali kulinda na kutetea uhuru wa kuabudu.
Ruhusu notification ili uweze kupata video nyingi kwa wakati.